Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku njema Jumanne hii ya leo tarehe 25 mwezi huu wa 12, siku muhimu kabisa ambayo tunaenda kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninao ujumbe wa kinabii ambao Baba ameweka ndani ya moyo wangu ambao ninataka nikaseme nawe kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 23. Neno la Mungu linasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mamaye alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Baba yangu na Mungu wangu mwema na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa sababu ya siku hii njema ambayo Mungu umeifanya katika siku ya leo. Katika kalenda zetu za kibinadamu, leo ni siku ambayo Baba tunaenda kusherehekea siku kuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, tunazo sababu nyingi za kukushukuru kwa ajili ya jambo hili. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu, na ninakushukuru Baba kwa sababu ya ujumbe wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani yangu. Ninaomba Baba neema ya kuusema ujumbe huu kwa watoto wako. Ninaomba neema ya kusema jambo hili kwa ajili ya watoto wako, e Bwana. Naomba Mungu neema na nguvu ya kusema ujumbe wako huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa niaba ya huduma yetu, na niseme pia kwa niaba ya 89.5 Mashujaa FM, kwa niaba ya wasikilizaji wote wa kipindi hiki cha Amka na Yesu, ninapenda nikutakie sikukuu njema ya Krismasi. Kutoka ndani ya moyo wangu, ninapenda nikutakie sherehe njema ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaelewa ni namna gani dunia nzima leo inataharuki kwa sababu ya sikukuu hii njema, sikukuu ambayo dunia nzima inasherehekea, sikukuu ambayo wako wengine ambao wanasherehekea katika majuma karibu mawili matatu hivi. Wako watu leo wanavyoanza kusherehekea leo wanaenda mpaka tarehe 6. Ndio maana kwenye nchi zingine, kwenye maeneo mengine, kwenye maofisi ya watu wengine, kuanzia tarehe hizi inapokaribia Krismasi wanaenda likizo mpaka kuanzia tarehe 7 Januari. Kwa nini? Kwa sababu ni siku njema, ni siku kuu njema yenye utukufu wa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo ninapenda nikutakia baraka za Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, unapoenda kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi kwa mwaka huu 2018. Na mimi Baba amenipa ujumbe wa kinabii wa kusema nawe ya kwamba yeye ni Mungu aliye pamoja nasi. Yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Pendwa msikilizaji wangu, wakumbuka jinsi ambavyo nimesema nawe kwa siku kadhaa historia ya sikukuu ya Krismasi.
Nimesema nawe kwa mapana mengi tu, na nitaendelea kusema nawe kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo itakuwa juu yangu. Lakini ninatamani nikupe kisa hiki ambacho kilitokea mahali fulani. Mtoto mmoja ambaye aliangukia kwenye shimo refu. Ilikuwa shimo ambalo lilikuwa linachimbwa kisima. Mtoto yule akaangukia, akadumbukia kwenye lile shimo. Alivyoangukia kwenye shimo lile, mpendwa msikilizaji wangu, hakuna namna ambavyo ilikuwa ni rahisi kuweza kutoka, kwa sababu shimo lile lilikuwa na futi takribani 22 kwenda chini. Na kwa sababu jinsi alivyotaharuki na akawa anapiga kelele, watu walivyogundua kwamba mtoto yule ameanguka, amedumbukia kwenye shimo lile, hawakukaa kimya. Walichukua maamuzi ya kumsaidia mtoto yule namna ya kumwokoa kutoka kwenye shimo lile. Watu wale hawakumwambia yule mtoto namna ya kupanda kutoka chini ili aweze kutoka, lakini walitafuta namna ya kumwokoa kutoka kule chini. Hawakumwambia kwamba unaweza ukapanda kwa namna fulani, hapana. Lakini walitafuta namna ya kuweza kumsaidia. Wala hawakuwa wakimpa maneno ya matumaini kwamba utatoka tu, hapana. Walichukua hatua ya kumsaidia. Watu wakaingia mle ndani, wakaenda wakamwokoa. Hawakukaa tu, walichukua hatua, wakaenda wakamwokoa, wakamtoa kwenye shimo lile. Halikuwa jambo rahisi, lilichukua masaa mengi sana, lakini mwisho wake waliweza kumwokoa. Waliweza kumwokoa mtoto yule. Pendwa msikilizaji wangu, Adam na Eva ni mababa zetu wa kiimani ambao walianguka kwenye shimo la dhambi pale kwenye bustani ya Edeni. Walianguka wakazama kwenye shimo la dhambi. Walizama kwenye shimo lenye giza la dhambi. Wajua Mungu alifanya nini? Mungu hakuwaambia kwamba watafute namna yao binafsi ya kutoka kwenye dhambi ile. Mungu hakuwapa maneno ya kuwa encourage kwamba wajue namna ambavyo wanaweza wakafika tena mbinguni. Hapana. Mungu mwenyewe alishuka kutoka mbinguni akaja hapa duniani kuja kutukomboa Adamu na sisi kizazi chake. Hiyo ndiyo maana ya Krismasi. Hiyo ndiyo Krismasi ina maana kwa ujumla wake. Yesu, Mungu alishuka kutoka mbinguni. Alishuka kutoka mbinguni akashuka hapa duniani kuja kutukomboa. Akafanya kila alivyoweza kufanya ili aweze kutuokoa kutoka kwenye shimo la dhambi. Akafanya kila alichoweza kufanya ili aweze kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa, malaika aliwaambia, huu ni utimilifu wa unabii, kama nabii alivyotabiri ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na mtoto huyo ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Pendwa msikilizaji wangu, ninataka niseme nawe kwa habari ya Mungu pamoja nasi katika maisha yetu. Huyu Mungu ambaye aliziacha mbingu akaja kutuokoa hapa duniani ni Mungu anayejiita ni Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ninakumbuka nimesema nawe mara kadhaa. Siku ya kwanza Mungu aliposema nami kwa habari ya kwamba yuko pamoja nami, ilitengeneza uzoefu wa namna ya tofauti sana katika maisha yangu. Ilitengeneza uzoefu ambao kwa kweli nimekuwa nikisema nawe ya kwamba Mungu anapozungumza nawe anakutengenezea uzoefu wa namna ya tofauti sana katika kumwamini. Anakutengenezea uzoefu wa kukuinua katika imani. Anakutengenezea uzoefu wa namna tofauti sana. Ndio maana Mtume Paulo anatamani kanisa tuwe na uzoefu katika kumjua Mungu.
Siku Mungu aliposema nami ya kwamba yuko pamoja nami, nilikuwa nikipita kwenye kipindi kigumu sana. Nilikuwa nikipita kwenye nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu. Nilikuwa napita kwenye wakati ambao sikuwa na tumaini lingine lolote, lakini Bwana akaniambia niko pamoja nawe. Na nikauona mkono wa Mungu ukinifungulia njia. Nikamwona Mungu akifungua njia mahali ambapo akili zangu zilikuwa zimefika zimegota, wakati ambapo mwili wangu ulikuwa umefika sijui namna ya kufanya, lakini Mungu akasema nami, niko pamoja nawe. Huyu Mungu Immanueli, Mungu pamoja nasi, ni Mungu ambaye yuko pamoja nasi, mpendwa msikilizaji wangu, katika mazingira yoyote ambayo tunayapitia. Wanadamu tunapita kwenye mazingira tofauti tofauti. Wanadamu tunapita kwenye mazingira mabaya kila wakati katika maisha yetu. Wakati mwingine tunapita kwenye mazingira mabaya kwenye maeneo ya kazi zetu. Wakati mwingine tunapita kwenye mazingira mabaya kwenye ndoa zetu. Wakati mwingine tunapita kwenye mazingira mabaya hata kwa sababu ya watoto wetu ambao tumewazaa. Wakati mwingine tunapita kwenye mazingira mabaya hata kwa wazazi wetu waliotuzaa. Binti mmoja akanisimulia jambo la ajabu sana. Yule binti alikulia katika dini fulani, na alipokulia kwenye familia yao, mama yake akawa ameachana na baba yake. Kwa hiyo binti yule alikuwa chini ya uangalizi wa baba yake. Lakini katika umri mdogo sana akakutana na Bwana wetu Yesu Kristo, akaokoka. Alikuwa na miaka 10 na kitu tu, akaokoka binti wa watu. Binti huyu akanifata siku moja, akaniambia jambo la ajabu sana. Akaniambia, mchungaji, ninahitaji msaada wako. Baba yangu ananitaka kimwili. Baba yangu anataka kuniharibia future yangu. Ninafanyeje? Nikamwombea, nikamwambia Yesu yuko pamoja nawe. Unapopita kwenye nyakati kama hizo, mpendwa msikilizaji wangu, sio wakati mdogo. Baba mzazi anapomtaka binti yake wa kuzaa, ni wakati mgumu sana, wakati ambao huwezi ukaona njia ya kwenda, wakati ambao huwezi ukaona namna ya kutoka. Binti huyu alinisimulia kila mahali alipokuwa akienda, baba yake alimtumia wapelelezi kumpeleleza yuko na nani, kwa sababu tu alikuwa anamtamani binti yake wa kumzaa. Ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu, alikuwa akipita kwenye kipindi kigumu sana, lakini tukasimama na Mungu tukamwombea na Bwana alimuokoa. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapita kwenye nyakati ngumu kwenye mazingira tofauti tofauti. Yawezekana kabisa nyumbani kwenu ukawa unapita kwenye mazingira magumu, yamkini kabisa hata kwenye nchi yenu, kwenye mtaa wenu, kwenye wilaya yenu, kwenye mkoa wenu unapita kwenye mazingira magumu. Yamkini kwenye ndoa yako unapita kwenye mazingira magumu, lakini ikiwa wewe unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu yuko pamoja nawe, maana yeye ni Immanueli, yani Mungu pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe, mpendwa msikilizaji wangu, unapopita kwenye mapito hayo, Bwana Yesu yuko pamoja naye, yuko pamoja nawe, maana yeye ni Immanueli, yani Mungu pamoja nawe. Mtunga Zaburi katika Zaburi ile ya 23 anamzungumzia Yesu kwa namna tofauti sana. Anamzungumzia kwa namna tofauti sana. Mtunga Zaburi anasema katika ile Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, mtunga Zaburi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mpendwa msikilizaji wangu, tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu yuko pamoja nasi. Hatupaswi kuogopa mabaya. Mabaya hayawezi yakaacha kuja kwenye maisha yetu. Mabaya hayawezi yakaacha kutunyemelea. Mabaya hayawezi yakaacha kutusumbua. Mabaya siku zote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, usiku wa manane, alfajiri, mabaya yatatufata, mabaya yatatunyemelea, hayataacha kuacha kutufuatilia. Lakini katika yote hayo bado Mungu yuko pamoja nasi, maana yeye ni Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tujapopita kwenye mabaya yote, yeye Yesu yuko pamoja nasi, yuko tayari kutusaidia. Mpendwa msikilizaji wangu, Yesu yuko tayari kutusaidia. Mpendwa wangu, yuko tayari kutusaidia.
Tunapopita kwenye mapito yawayo yote, tujapopita, anatumia neno hili kwamba tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatupasi kuogopa mabaya haya. Hatupasi kuogopa mabaya kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Hata kama maadui watakuwa wamejiandaa kwa namna mbalimbali, Bwana yuko pamoja nasi, mpendo wangu. Hata kama kuzimu watakuwa wamejiandaa kwa ajili yako, watakuwa wamejiandaa kukuangamiza, lakini bado Bwana yuko pamoja nawe. Usiogope mpendo wangu. Usiogope mpendo wa msikilizaji wangu. Nami ninakutaka siku hii ya leo, unapoenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, unapoenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, ninataka nikuletee ujumbe huu wa kinabii. Tambua ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe. Yesu yuko pamoja nawe mpendwa msikilizaji wangu. Yesu yuko pamoja nawe, maana yeye ni Imanueli, yaani Mungu pamoja nawe. Hawezi akakuacha katika mazingira ambayo unayapitia, hawezi akakupungukia, maana yeye mwenyewe anasema hawezi kukuacha wala kukupungukia kabisa. Bwana yuko pamoja nawe mpendwa msikilizaji wangu, kama vile mtumishi wa Mungu mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 anasema hivi. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 13, kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amenena, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mpendwa msikilizaji wangu, ninajua wanadamu wakati mwingine huwa wanatufikiria mambo mabaya. Ninajua wanadamu wakati mwingine huwa wanapanga hila mbaya kwa ajili yetu. Ninajua wanadamu huwa wanajipanga kwa ajili ya mambo mabaya kwa ajili yetu. Lakini mpendwa wangu, neno la Mungu linasema, nami ninataka tukaliamini Krismasi ya leo, ya kwamba Mungu hawezi kutupungukia wala kutuacha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tujapopita kwenye mapito yao yote, yeye yuko pamoja nasi, maana yeye ni Imanueli. Mpendwa msikilizaji wangu, sifahamu unapita kwenye mapito gani, na hata sijui kwa nini Mungu ameleta ujumbe huu kwa ajili yako. Yamkini anafahamu vizuri unapita kwenye mapito gani, lakini ninataka nikuthibitishie mpendwa wangu, Mungu yuko pamoja nawe. Yeye ni Imanueli, hawezi kukupungukia wala kukuacha kabisa. Hata kama utakuwa umetindikiwa na nini, hata kama utakuwa umepungukiwa na jambo gani, lakini Mungu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nawe mpendwa msikilizaji wangu. Jambo moja ambalo huwa linaniacha njia panda, jinsi ambavyo Mungu wakati mwingine huwa anatuacha tunapita kwenye mapito fulani aweze kuzijaribu imani zetu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari ule wa 30, anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Mpendwa msikilizaji wangu, ziko nyakati ambazo Mungu huwa anatuangalia, anajifanya kama vile hazioni, lakini ukweli ni kwamba ndani ya moyo wake sio kwamba haoni. Mungu wetu anaona, mpendwa msikilizaji wangu. Mithali sura 15 mstari wa 3 inasema, macho ya Bwana yako kila mahali yakichunguza mwema na mbaya. Macho yake yako kila mahali yanaona, mpendwa msikilizaji wangu, sio kwamba haoni. Anaweza akajifanya kama haoni, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaona. Anakuona katika mapito unayoyapita, anakuona jinsi ambavyo unahangaika, anakuona jinsi ambavyo tufani inakuhangaisha, anakuona jinsi ambavyo ndoa inakuhangaisha, anakuona katika mambo yote ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Mungu yuko pamoja nawe, maana Yesu Kristo ni Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Kama Yesu yuko ndani yako, Mungu yuko pamoja nawe mpendo wangu. Haijalishi aina ya mapito ambayo unapitia, Mungu yuko pamoja nawe. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu, kwa sababu rehema zako Mungu zinadumu siku zote. Nakushukuru Baba kwa ajili ya siku hii njema tunapoadhimisha siku kuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema kwa ajili yangu, ni siku njema kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu. Baba, ninaomba neema yako ikakae juu yake, ukamsaidie, Ukamwongoze, ukamtangulie e Bwana. Neema yako Mungu ikamsaidie. Baba, ninaomba ukazungumze na kila moyo uliokusudia mabaya kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba Mungu wangu ukazungumze na kila mwili uliokusudia mabaya katika siku ya leo, ukaseme naye. Neno lako linasema kwamba Roho Mtakatifu, tutakapoisikia sauti yako tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, asifanye moyo wake kuwa mgumu napoenda kusema naye siku ya leo. E Bwana, ninakuomba ukamsaidie, wasaidie watoto wako wa kike na wa kiume tunapoenda kusherehekea Mungu siku hii njema ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mwema na Baba yangu wa mbinguni, ninaomba ukapate kutusaidia. Rehema zina wewe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu sana. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, litakuwa ni jambo jema kama utakuwa tayari leo umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikafanyike kuwa ni siku muhimu ya kumbukumbu kwenye maisha yako, ya kwamba uliokoka siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ambayo tulikuwa tunaadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2018. Mimi ninataka wewe ambaye uko tayari niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye unaona moyo wako uko tayari, huyu Imanueli, Mungu pamoja nasi, aingie ndani ya moyo wako, utengeneze pamoja naye. Yamkini siku nyingi umekuwa ukitamani kuokoka, yamkini siku nyingi umekuwa ukitamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Leo ni siku yako. Ikiwa leo utaisikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ninataka niombe nawe ambaye uko tayari. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye yuko tayari Baba kugeuka na kutubu siku ya leo, akaweke siku ya kumbukumbu muhimu ya kwamba leo ni siku ambayo aliokoka. Msikilizaji wangu, wewe ambaye uko tayari kuokoka leo, uko tayari kumrudia Bwana Yesu, hebu wewe ambatana pamoja nami katika maombi haya. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe. Baba yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya mkono wako, ninaomba karibu ndani ya moyo wangu, ukaniongoze nikakutumikia wewe siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombe, mpendwa msikilizaji wangu. Baba mtakatifu na Mungu wangu aliye hai, neno lako linasema kwamba tukikukiri Yesu ya kuwa wewe ni Bwana na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, tutaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa moyo mtu hukiri, kwa kinywa mtu hukiri na kuhesabiwa wokovu. Na kushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye amekiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana na kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka. Ninaomba neema ikamwatamie. Naomba neema yako Mungu ikamwatamie mtoto wako huyu, ambapo anaenda kuanza maisha mapya ndani yako. Mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, naye amekuwa kiumbe kipya. Ninamfunika na neema yako Yesu, ukamtangulia na kumwongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mimi nakutakia sikukuu njema ya Krismasi. Mungu wangu aliye hai akubariki. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kushare nami, unatamani kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagilu wa Shagilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.